Kocha huenda asifike hata Christmas, lakini tunaona mpaka sasa hivi huu ni mwezi wa kwanza, tunaelekea mwezi wa pili sasa hivi, bado ndo kwanza mambo yanaendelea kwa matamu dhidi ya chini ya Ramovic.
Tofauti ya wachambuzi na Mchome ni jezi. Tofauti yao na mimi si jezi tu. Kwani mimi wewe sinachambua mpira? Unaweza kuwa mchambuzi pia. Tofauti yao na mimi, mimi najulikana ni shabiki, wala wachambuzi. Mwanangu, pale chuoni unavyoenda kusoma hawakufundishi kuchambua mpira. Watu wengi hawajui. Wale wachambuzi wanapewa tu zile sheria kwamba unapokuwa mchambuzi kuna mipaka hii na hii na hii, unasomea zile sheria, kanuni za uchambuzi, lakini hawakufundishi kuchambua mpira. Kuchambua mpira ni uelewa wako binafsi. Ukiangalia wachambuzi wa Tanzania wengi wamebezi kwenye likes na comment kuliko uhalisia. Wengi wamebezi kwenye kutengeneza brandi zao ili wapate hela. Kwa hiyo kumsema Sead Ramovic hawezi kutoboa pale, saa nyingine alikuwa anatengenezea kama ni wa redio wa TV, alikuwa anatengenezea viewers, pia kwa anatengeneza attention kwa mashabiki, kwa sababu ukisema kocha wa Yanga, watu wa Simba wanafurahi, kwa utapata views kama una YouTube channel, umeelewa? Kwa wale pale wako kimaslahi na kutengeneza brandi zao, sio kuzungumzia mpira wa Tanzania. We kocha humjui, hujawahi kumuona, kachukua timu ambayo mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta, ndio kachukua timu wakati ule, timu wachezaji ambao hawako fiti. Sasa unadhani yeye angefanya nini kwa mechi mbili tatu? Ilihitaji mechi za kutosha ili kwa apply falsafa yake na watu ikae kwenye damu, mambo yaendelee. Yanga wamemleta mkurugenzi wa ufundi, wamemleta kocha wa mazoezi mpanda milima, wameleta benchi la ufundi jipya. Wanategemea Yanga hii isifanye vizuri, imerogwa. Kwa wale watu walikaa chini wakaangalia tatizo ni nini, wakagundua tatizo ni kocha na benchi lake la ufundi. Na walivyomfukuza kuna watu walilalamika, lakini reality inaonekana kocha ndo alikuwa tatizo. Sio Yanga imerudi. Wewe sasa unataka kuniambia kwamba Simba mtoe Yanga pale kwa ile kundi lake, mweke Simba huyu ambaye shirikisho anaenda kupata goli moja moja. Klabu bingwa angemfunga nani kwenye lile kundi? Angemfunga nani? Nani? TP Mazembe ya Nyongo. Tuombe hata friend match. TP Mazembe yuko pale Dar es Salaam, omba friend match KMC akampige goli hata moja yule TP Mazembe. Oscar Kabwit yule Chemaloni anafanya makosa ya makusudi kila siku. Oscar Kabwit anakuzalilisha. Chemaloni tena nipate nafasi kidogo ya kumhadithia. Mimi ningekuwa na mamlaka ningechukua simu yake, ningeshikilia akaunti zake za benki, kila kitu nikamfuatilia kwanza, nikamchunguza. Anafanya makosa ya kibinadamu kila siku.
Chome, tumeona kocha Ramovic kikosi alichotumia wakati anacheza na TP Mazembe pale kwa Mkapa, alitumia kikosi alichokitumia hicho ndicho alichotumia pale kwa Ibenge. Lakini tunaona mechi inayofuata ni dhidi ya MC Alger. Ataendelea kutumia kikosi kile kile au unaona atabadilisha?
Ukifuatilia mechi ya kwanza ya Yanga dhidi ya SM Alger, Yanga alikuwa yuko hoves. Waswahili wanakuambia yuko hoves. Yaani Yanga alikuwa ieleweki kwa sababu unajua Yanga amecheza dakika 90 ya kupata kona. Yaani on target alizopata ni kamshuti. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba Yanga hakuwa fiti, lakini SM Alger anakuja kukutana na Yanga bora kama alokutana nayo Al Hilal. Yaani kitendo cha Yanga mpira wake kuokotwa kwenye nyavu ya Al Hilal, basi huo mpira utaenda kuokotwa nusu fainali au fainali tena. Yaani hapa kati anavuruga. Mwarabu ashavurugika. Mwarabu anatanguliza watu wanakuja wanakula bangi, si sigara, si bangi zile. Hadharani unapiga wa moshi tu anatoka. Watu washavurugwa pale hawaelewi. Mtu anakuja bongo anaona kichwa kinawaka moto, ngoja apoze na sigara. Wewe utamasiala nini? Warabu washapoteana. Sasa unajua kichomkuta Bolosda. Bolosda alikuja da akakutana nacho. Yaani Yanga inapokuja swala la kufuzu, kuna maeneo matatu anaweza kukuadhibu. Ukimkuta Yanga anataka ubingwa. Yaani mechi yako wewe ndio itamfanya yawe bingwa. Mechi yako wewe itamfanya avuke kwenda hatua inayofuata. Mechi yako wewe italinda heshima yake. Kaa mbali na Yanga. Usilete timu uwanjani utazalilika. Hizo hatua tatu ukikutana na Yanga anataka kufuzu. Yaani mechi yako akikufunga anafuzu. Mechi yako akikufunga Yanga anachukua kombe. Mechi yako akikupiga Yanga anapata heshima. Mechi za heshima si ndio za dabi. Yanga anakuzalilisha. Kwa hiyo kitachomkuta SM Alger kishawahi kuwakuta wengi kwa Mkapa.
Mechi ya heshima sisi tushakulaga hamsa. Yanga anataka heshima yake. Tulikulaga hamsa. Belouizdad. Belouizdad ashakulaga 4 safi. SM Alger azakaja akapigwa mkono uliosimama. Afu Yanga huyu robo finali kibabe.
Lakini hao wanataka ujue, wanataka kufuzu ujue
Yaani kosa SM Alger wanalojilaumu, umeelewa? Ni kumwacha Ibenge awaachie ugomvi wao. Yaani bora hata ungeongea na Ibenge, Ibenge aingilie kati ule ugomvi, angalie jinsi ya kuuamua. Lakini kitendo cha Ibenge kuachiwa ule ugomvi kwamba SM Alger na Yanga wamalizane, SM Alger ametolewa chambo kabisa, chambo, na atajuta. Na mpaka hivi sasa naamini SM Alger anajuta kimoyomoyo.
Kama Yanga ikifanikiwa kutoboa kwenda
Toa neno kama brother, Yanga ashaenda robo finali. Yanga ana timu ya kumfunga SM Alger. Mpira unadunda kwenye maji. Mbona Madrid hajamfunga Barcelona kama mpira unadunda? Mechi ya kwanza ya Barcelona hii imerudi kala chuma 4, mechi ya pili kala chuma 5. Kwa nini mpira usidunde? Mpira una njia zake bro. Mpira una kanuni zake. Yaani Yanga huyu mimi mwenyewe sitamani kukutana naye. Dabi sitaki. Mpaka Chemaloni achunguzwe. Inawezekana Chemaloni ana beti, utajuaje? Unajua unawezekana Chemaloni ana beti GG, wewe hujui. Yaani hauzi. Lakini ye betting anayofanya ni ya GG. Both team to score. Sana uhakika Simba, unajua Simba uhakika wa kupata goli moja inayo. Kilichobaki ni uhakika wa yeye kufungwa. Kocha Malone anajua timu yangu itashinda, itapata goli. Mimi na beti GG na tia hela zangu. Tia milioni 30 pale GG inakuja milioni 90. Ana hasara gani? Milioni 30 ikija milioni 50, milioni 70 ana hasara gani? Kocha Malone achunguzwa na hujumu timu yule.
Lakini bwana Yanga, kinachowafilisha Yanga mara nyingi pale kwa Mkapa ni mashabiki wao. Kwa nini hawajazi uwanja?
Mashabiki ni wazembe, na hawa mashabiki walishaamua kuwa hivyo, huwezi kuwalazimisha, lakini wanaboa sana. Unajua ile siku TP Mazembe alitangulia goli moja. Ule uwepo wa mashabiki wachache waliokuwepo uwanjani, kitendo cha kuinuka kupiga makofi kiliwamotivate wachezaji. Unaona wachezaji walitulia, wakaamini kwamba tayari mashabiki zetu wana imani na sisi. Pale bila mashabiki kuwepo uwanjani timu ingepoteana ile. Kwa tunavyomzungumzia shabiki ni mchezaji wa 12. Inabidi uende uwanjani, sio maneno. Na mimi nitumie fursa hii kuongea na mashabiki ambao wako nje. Jamani, kama hauna access ya kukata tiketi kwa niaba ya kuisupport timu yako, mimi baada ya interview utaipost afu utaweka namba pale chini. Una support timu yako, unaweza kanitumia mimi hela, Mchome nataka tiketi 10, wapewe mashabiki wa Yanga 10 wakashabikie timu yetu. Mimi naenda kuwakatia. Ize, unaniambia Mchome nataka tiketi 20 niwakatie mashabiki zangu. Mimi naenda, kuna mashabiki wako Ulaya, wako Australia, wako Denmark, wana hela zao za kutosha, wako USA, hawana access ya kusupport team. Mimi mkinitumia hela yenu, mimi nawasupport kabisa, naenda kwa katia tiketi, watu wanajaza uwanja, timu inapata matokeo, inakuwa furaha kwa taifa.
Yes, wewe ndio mshabiki wa kwanza ambaye anapenda kusaidia Yanga. Lakini tuhamie upande wa Simba Sports Club, chama lako. Tumeona Simba wamefuzu kwenda katika hatua robo finali kwa pointi 11. Imeingia kwa kibabe kiasi gani?
Ni heshima kubwa kwa sababu yani mkiongea mnanikata. Haya, tuanze tena.